Bwana mzee wa B, ubaya ubwela, nyie hamuogopi, zinaenda kukutana leo hii. Kama mwana Simba, unaangaliaje mchezo huu wa leo?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo takatifu. Kwa nini tunaita siku takatifu? Hii siku tulikuwa tunaitafuta sana, kwa sababu tulipoanzisha Simba Day tarehe 8 tulijua tu ipo siku yule anayetukwepa kwepa atakuja kuingia katika tamasha letu. Bahati nzuri tumeletewa kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 alafu tunacheza na nani? Na mtani. Hii ndiyo mzizi wa Simba Day. Tunaposema ubaya ubwela, ina maana ubaya tumeurudisha katika section nyingi. Tumeurudisha ubaya kwa sisi wenyewe mashabiki kwa mashabiki. Ina maana hao mashabiki wa Yanga tumerudishia ubaya wetu. Tumerudisha ubaya ubwela katika timu yetu. Ina maana sasa timu tulioileta ni timu ya mafanikio. Kwa nini tunaita timu ya mafanikio? Kwa sababu kuna direction imetuonyesha. Tumesajili vijana, tumesajili watu wenye vipaji na tunaonyesha. Hatuwezi kuwaogopa kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu timu yao sisi tumeiona. Tunawaogopaje kwa mfano? Wao masuperstar waliokuwa nao na sisi tunao. Sasa tunasema inyeshe tuone patapovuja. Saa moja sio mbali. Kwa hiyo kikosi changu jinsi kilivyo na preparation zake zilizozifanya, nimeona nina kikosi kizuri, kwa sababu Simba Day iliyopita, wiki iliyopita tumecheza Simba Day, tumeona timu ina grow, timu inazuia, timu inajipanga. Yaani Simba ikiwa haina mpira haraka sana, kila mchezaji hamna kutembea uwanjani sasa hivi. Mimi nilikuwa makini sana. Yule anayepoteza mpira ndio wa kwanza anaanza kufanyaje? Anaanza kukaba. Kwa tukio hili sasa, kutokana tunacheza na watu ambao sasa ikatai, wale ni abavu 30 kuendelea mbele. Kwa hiyo ukiwakimbiza, ukiwatoa katika energy, lazima unawatoa katika nini? Katika njia. Vitakapobakia ubongo wao unahitaji vitu, lakini mwili unafanyaje? Unakataa. Na ile wenyewe wanalijua kuelekea mechi hizi, uwaga Yanga wanakuwa na hamasa sana. Lakini wiki hii ukiiona ni wiki ya ubaya ubwela. Kwa nini tunazungumza ni wiki ya ubaya ubwela? Kila kona ukifika unamsikia ni Mr Disconnect. Kila kona ukifika unamsikia MP. Kila kona ukifika unasikia SGR. Kwa hiyo hawa watu hawa vitu walivyovionyesha, na hakuna watu wagumu kama Watanzania. Mpaka Mtanzania akikukubali basi wewe utoe jasho lako la mwisho. Kwa hiyo Mavumbo tunaye Mr Disconnect, tunaye Okajaifu namba 6 ambaye mkata shombo, tunaye Karabu huyu aongei, anamuita Inspector, huyu aongei.
Anamuita Inspector.
Alafu nyuma yake tunaye Malon. Hapa golini hapa hata nikidaka mimi mzee wa B, yani kuja kuniona inakuwa vigumu sana. Kwa hiyo tunazungumza tunahitaji timu ya aina hii. Viongozi sasa hivi hawana tatizo na sisi mashabiki. Kwa sababu gani? Wametusajilia timu tunayoihitaji. Kusajili timu na kupata matokeo hivi ni vitu viwili tofauti. Tunaweza tukawa na timu bora lakini matokeo yasio upande wetu. Tunachotakiwa sisi kama wana Simba ni kushikamana, ule umoja, Simba nguvu moja, tufanyaje? Turudishe. Hii mechi ya leo itatoa tanzua kwamba Simba tuliokuwa nayo ni ya kwenda kuchukua kombe la shirikisho. Kwa hiyo all of all, nawaambia mashabiki wenzangu, tukateni tiketi, tuachane na upande wa pili ambao wenye roho za kwa nini wanaona wakienda kuujaza uwanja watainufaisha TFF. Hii ni roho ya kwa nini tu, kwa sababu unapoenda kujaza uwanja unawapa hamasa wachezaji wako, wakiangalia jukwaani ile hali wanaoiona, una extra power, mtu anajitolea. Kwa hiyo sisi tunachoambia wana Simba leo, ikiwezekana saa 9 tumeshafanyaje? Tumeshajaza. Joshua akiangalia pembeni akiona nyekundu tu, kuna kitu kitamtoka katika mwili wake, anajua leo anapigania nini? Anapigania jeshi. Simba ina utamaduni wake, Simba ina vitu vyake. Utamaduni wa Simba ni kutoa jasho mpaka dakika ya mwisho. Mechi ya leo kwa mimi naiona kabisa mtani tunampoteza. Na mtani tunampa leo miguu ya bajaji. Kuna goli tatu nimezichungulia, nimeziona kabisa. Na katika goli tatu hizo nimemuona Mr Disconnect ameingia nyavuni. Hii naongea live. Mr Disconnect nimemuona Mavumba, yani nimemuona kabisa anaingia nyavuni.
Kuangalia na wanasema teknolojia haiongopi bana.
Teknolojia ndiyo haiongopi, lakini confidence ndio inahitajika katika kila sehemu. Yaani ukiwa unajiamini, ukiwa na kila kitu, kule kujiamini kwako kuna uwezo kuifanya nyanya ikawa kitunguu na ikawa kweli kitunguu. Kwa hiyo mimi ninachokizungumza hapa, Yanga leo tunampiga. Na sisi Yanga kumpiga hii katika ngao ya hisani ni kitu cha kawaida. Sisi tumempiga Tanga. Alafu sasa hapa tunakwenda, hapa tumetoa jamvi linaruhusu. Muda unaruhusu, siku inaruhusu, hata manyota nyota yote leo ya upande wetu. Yanga katika mechi za saa 1 zinakuwa zinampa tabu sana, na ndio maana yeye anapenda mechi zake hajazicheze saa 11 au mechi azicheze saa 10. Si unakumbuka kuna mechi alikimbia hapa baada ya kutokea tatizo, rais mstaafu alisema anazindua kitabu, Wa saa 10 rais akasema mechi ifanyaje, isogezwe mbele. Kilichotokea, walijua sisi sio waungwana wa saa 11 na hata mechi yale tunaona zile zinazokuja zote. Kwa hiyo kuelekea mechi hiyo tusiongee sana, kila kitu kitafanyaje, kitaonekana. All of all, saa 5 sio mbali, kesho sio mbali, matokeo yatatokea, lakini na imani mtarudi hapa, na kurudi kwenu hapa ni kuja kuthibitisha mzee wa B, wewe ile mechi uliicheza wapi? Kwa sababu utaona kweli goli tatu, alafu utamuona kweli Mr. Disconnect ameingia ndani. Mwisho wa siku utawaambia wazee watu wanasajili sasa hivi karne ya mpira, hawasajili majina. Majina yapo mengi tu. Kama ni majina wangeenda hata Burundi wakaenda kuchukua majina. Lakini kama mchezaji unaangalia profession yake jinsi ya usajili. Kwa hiyo all of all, nina imani na namba 6 wangu, nina imani na goalkeeper wangu, nina imani na namba 10 wangu, na nina imani na timu yangu ya Simba. Na wacha hao wao wachezaji wetu tumewapa kwenye pitch. Nje ya uwanja sisi tumeanza kucheza hii mechi wiki mbili before. Ina maana sisi mashabiki tulikuwa tuna nini? Tunacho cha kuonyesha. Kwa hiyo mtangazaji, wala usiwe na wasi, saa 1 itafika, itatolewa, na sisi tunaanza safari, tunataka tusombe zote. Yaani tunataka tusombe vyote. Tuchukue ngao, tuchukue ligi, tuchukue shirikisho.
Yes, nataka nifahamu kutoka kwako, umezungumzia swala la kuwa na vijana, lakini wapinzani wenu ama mtani wenu Young Africans wana wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa na ligi kuu Tanzania bara, wameshacheza kwa muda mrefu Tanzania, wana wachezaji ambao wana quality kubwa. Hili na uzoefu waliokuwa nao haliwatishi kwa namna moja ama nyingine?
Quality ya mchezaji na mafanikio aliyopata inaweza ikawa ni sababu ya huyo mchezaji asifanye kitu, kwa sababu yeye kashamaliza. Wachezaji wa Yanga wengi wameshamaliza. Azizi hatafuti kitu. Azizi ameshachukua kombe. Azizi ameshacheza nusu finali. Ina maana wachezaji tuliokuwa nao sisi wanataka waeke kitu. Kwa hiyo watu wa aina hii ni watu wawili tofauti. Tunajua vipaji vyao, lakini mwisho wa siku energy inaenda kuchukua nafasi. Tumeona hakuna mtu asikuwa na kipaji kama Messi. Tumeona hakuna mtu asikuwa na kipaji kama Ronaldo. Lakini sasa hivi wenyewe vipaji wanavyo, ila mwili umemkataa. Wameenda zao wapi? Warabuni. Kwa hiyo hata hawa wachezaji wa Yanga asilimia kubwa ni watu ambao wameshafika hapa, hawakuleta watu ambao wenye wahitaji. Sisi Simba tumeleta watu ambao wenye kuhitaji kitu. Mutale ina maana level yake anahitaji naye siku moja awepo katika robo finali ya kafu au robo finali ya shirikisho. Kuna kitu anachokionyesha. Mutale anataka kuonyesha kwamba umemuita mwamba wa Lusaka Chama. Sasa mimi nataka niwe mimi ndio mwamba wa Zambia. Sasa ili niwaonyeshe kama mimi mwamba wa Zambia kuna kitu nifanyaje? Nikitoe. Sasa hicho anachotaka kukitoa hicho ndio kitakuwa mtihani kwa hao wenye vipaji wa Yanga. Tumekuja kumleta Mr. Disconnect Mavambo. Yeye kaambiwa namba 17 uiwezi, hiyo jezi ni nzito. Kwa hiyo anataka tuaminishe sisi kwamba Chama ile namba alikuwa anafanyaje? Alikuwa anaikosea, haitendei haki. Kwa hiyo kuna kitu anataka kuonyesha kwamba namba 17 alivyoivaa yeye na namba 17 alivyoivaa Chama zitakuwa namba 17 mbili tofauti. Tulivyomleta Karabu, tumeambiwa kabisa yeye alikuwa anakuja anaonyesha kwamba Maloni alikosa mtu, kwamba Inonga alikuwa yeye ndo anamchomesha nani? Maloni. Sasa kuprove hilo, Karabu anakwenda anafanyaje? Anafanya kile kitu. Kigiri tumemchukua, yeye anaonyesha kwamba Tanzania kuna mabeki wengi namba 2, lakini mpaka Simba amekuja kunichukua mimi, kuna kitu anataka kufanyaje? Kukionyesha. Sasa hicho kitu hicho ndio kitenda kuwaumiza hawa, na tumemwona katika nini? Simba Day. Hata ile penalty tumeona katiliwa mbele, kafinya, kaenda, anataka kwenda, kaenda kashika nini, na maana anatuonyesha kwamba timu ikishambuliwa Kigiri anakuwa nani? Winga. Timu yetu ikishambuliwa Kigiri anakuwa nani? Beki. Tunamhitaji beki wa aina hiyo. Katikati tuna mtu anamuitwa Oka Jeff. Huyu tulilalamika sana. Hatuna Tadeo. Tulilalamika sana. Hatuna Fraga. Tulilalamika sana. Hatuna Kotei. Sasa Okajepha anakuja kujidhaminisha sasa kwamba mimi sasa ndio huyo Kotei. Ina maana sasa hicho kitu ndo atakionyesha pale. Kwa hiyo hawa upande wa pili wamesharidhika. Kwa mfano Aucho akiangalia kwenye benchi anaona hamna mtu wa competition, kwamba mimi nishafanyaje, nimeshamaliza. Mfano mzuri ni mechi ya juzi, ilikuwa hapa upinzani nani, Mudathir ameingizwa yule Mkenya ameshindwa kufanya kitu, amekuja Mudathiru ameona yeye amefanya. Kwa hiyo bado anajiona, wale wanaona kwamba sisi hatuna cha kuna nini, yaani hatuna cha kufanya kwa sababu sisi ndio hapa. Kwa hiyo anakuja kukutana na vitu kama hivi. All of all tunavyokionyesha kwamba Simba imesajili vizuri, Simba ina mashabiki wazuri. Fike saa 1:30 tuje uwanjani, tunatia miguu.
Kwa kumalizia, kwa mashabiki wa Simba,
Kwa kumalizia, mashabiki wa Simba kwamba turudishe umoja wetu katika matawi, umoja wetu katika timu yetu, umoja wetu kwenye kushangilia. Tusiende kuangalia mpira. Tena umenikumbusha kitu. Kuna kuangalia mpira na kushangilia timu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Asilimia kubwa mashabiki wa Tanzania wanapenda kuangalia mpira, hawataki kushangilia timu. Angalia wenzetu Ulaya, mtu anashangilia, unaposhangilia timu yule mchezaji pale unamtia nini? Unamtia morale. Sasa tunawaambia mashabiki wenzangu, tukienda pale Taifa tushangilie kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
Shukran sana.
Asante sana.